Niko nje ya kituo cha Salha Medical Clinic ambapo kuna zoezi la matibabu ya bure yameandaliwa na taasisi ya Al Khair Foundation Kenya wakishirikiana na serikali ya kaunti ya Mombasa. Tutaungana naye Sister Asia atueleze mengi zaidi kuhusiana na zoezi hili. Vile vile pia tutapata fursa ya kuongea na wale watakaonufaika na matibabu haya ya bure. Sister Asia atatueleza ni madaktari gani ambao watapatikana katika zoezi hili na pia sababu za msingi zaidi kufanya zoezi hili.
Tuko hapa Sahla Medical Clinic. Hii clinic yenyewe mahsusan ya wanawake peke yake, wawe wajawazito, wawe na magonjwa yao mengine, wataka kujifungua, na tuna huduma alhamdulillah. Tumeanza hii clinic 2005, nimeendelea nayo mpaka 2023. Mimi kama mnavyoniona mtu mzima sasa nimeretire, nimestaafu, na alhamdulillah nimemwachia mtoto wangu ambao yuaendesha hii clinic, anaitwa Dr. Khadija Mahmud, ambao ni anayo hii clinic. Kwa nini tumeamua kufanya free medical camp, yani matibabu ya bure? Tumeamua kwa ajili udhaifu ulioko na tunavyojua uchumi ulivyokaa hivi sasa katika nchi yetu, tukaamua tuwasaidie kina mama na wanawake. Kama hii clinic kwa kuwa ni yao, basi tuwasaidie kwa wakati kama huu mzito. Huduma zetu tunapima mama blood pressure, tunampima kilo zake, tunamwangalia kizazi chake, yani cervical screening ambayo yaendelea hivi sasa, na kama mtu tumeona ana dalili ya kensa, tunampaka mashini ya kumtibu. Kwa hivyo kazi yaendelea hapa ndani. Huyu huyu mwanamke kama ataka family planning tunampa, na ataka kupima ujauzito wake pia tunamfanyia. Tunapima sukari hivi sasa yaendelea katika maabara yetu. Sukari mtu hajui kamwe kama ana sukari, lakini kwa ajili ya uzito wake na presha yake na ile history yake alituambia, basi huwa tutampima sukari, na tumeshagundua kuna wagonjwa hawajui wana ugonjwa wa kisukari, kwa hivyo tumeanza kuwapa dawa hivi sasa. Kitu chengine ambacho pengine mtaona si cha kawaida hapa kwetu ni kupasha tohara. Hivi sasa kuendelea watoto kuanzia siku 7 mpaka miaka 3 tunapasha tohara, daktari yuko ndani na kazi yaendelea inshallah.
What I wanted to say, we really thanks Al Khair Foundation for this initiative, exactly to help Mombasa County. We really appreciate, we as a Mombasa County, to collaborate with Al Khair Foundation. And His Excellency Governor is aware what is ongoing. We really thank Al Khair Foundation for this initiative and for them to come to Mombasa County to have this medical camp. We really thank the Nairobi office, my brother Muhammad, for this initiative. And we are saying welcome to Mombasa. In case of any initiative you have, Ramadan contribution, Udhiyah contribution, building of school and madrasa, you are most welcome to Mombasa County. Me as a Minister for Education, the CCM for Education, Mombasa County, we really recognize Al Khair Foundation as a great organization to Mombasa County.
I came here for treatment of gyno, to see gyno, and I saw Sister Asia, alhamdulillah. I got the service was very, very excellent, mashallah, alhamdulillah.
Tunawashukuru Al Khair Mombasa County na kila alojitolea kusaidia matibabu kama haya ya leo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka wa 2024. Tunawashukuru hawa wote waliojitokeza, madaktari, wahudumu kwa jumla, alhamdulillah, ni mpaka wagonjwa wenyewe tunawashukuru kwa kujitokeza kuja kuona huduma zetu, na inshallah tunawaombea kila alokuja na ugonjwa Mwenyezi Mungu atampa afya.
Tamati ya zoezi hili ambapo zaidi ya kina mama 200 wamenufaika na udhamini wa matibabu ya bure wakitibiwa maradhi mbalimbali kutoka kwa timu ya madaktari ambao wamejikita hapa kwa siku nzima kuhakikisha wananufaika kina mama na watoto kutokamana na zoezi hili. Malengo ya wadhamini kuanzia kwa Sister Asia ambaye ni muuguzi mkuu akishirikiana na mwanaye Dr. Hadija Kutoka katika kliniki hii ya Sahla yametimizwa pamoja na udhamini wa taasisi ya Al Khairi Foundation Kenya wakishirikiana na serikali ya kaunti ya Mombasa. Kikubwa zaidi wao wanasema wao wanatibu, lakini Mungu ndio anaponya zaidi, kwani neno Sahla linakupa matumaini haswa kwa yule mgonjwa ambaye amehudhuria zoezi hili la siku moja la matibabu ya bure. Niite Mohamed Atibu Abdallah ndio langu jina.